Mechi ya nne mfululizo wekundu wa Msimbazi Simba mbele ya Young Africans kunako dabi wanapoteza mchezo toka wamekutana na Young Africans. Mambo yameenda tofauti kwa upande wao, matumaini yalikuwa makubwa kwa kiasi kikubwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba wanaenda kuondoka na ushindi katika huo mchezo, lakini mambo yameenda kuwa tofauti kwa kiasi kikubwa kwa upande huo ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kupoteza mchezo kwa goli la kujifunga la mchezaji Kevin Kijili mara baada ya kutaka kufanya jitihada kubwa sana katika shambulizi ambalo lilitengenezwa na Young Africans, kufanya jitihada za kuweza kuokoa ule mchezo, mambo yakawa tofauti. Kevin Kijili akaweza kushindwa kuhimili hiyo pressure na kuweza kujifunga katika huo mchezo, mambo yakaenda tofauti na ilikuwa ni dakika za jioni kabisa za mchezo ambao kitu ambacho akiweza kutarajiwa makosa yakifanyika kuanzia kwa golikipa Musa Camara ambao mpira aliurudisha mchezoni ulikuwa unaenda kutoka nje, lakini yeye akachagua kurudisha ndani, ambapo pressure ikatengenezwa kuwa kubwa zaidi kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli na mambo yakaenda hivyo hadi dakika 90 za mchezo. Kila mmoja kuna namna ambavyo ameshuhudia mchezo. Dakika 45 za kwanza zilienda vyema na kila timu haikuweza kuliona lango la mwenzake, lakini mambo yakawa tofauti dakika za jioni kabisa za 45 kipindi cha pili. Mambo yameenda hivyo na wananchi Young Africans wametakata zaidi mchezo wa tano kunako ligi kuu soka Tanzania bara, wakifanikiwa kuziokota alama zote muhimu za mchezo, kuziokota alama zote tatu muhimu za kimchezo. Ndo mambo yameenda hivyo, matumaini makubwa ya Simba lokuwepo yamefutika na kuweza kutengeneza rekodi kwa upande wa Young Africans kuwafunga michezo minne mfululizo na kuendelea kuwa wanyonge kwa upande wao. Tujuze maoni yako namna ambavyo wewe umezitazama dakika 90 za mchezo. Bahati imekuwa kwa upande wa Young Africans na mambo yameenda hivyo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.